Baba na nyinyi tunaomba mpitie harakati zenu, mjitokeze kina baba wema, mjiunge kwenye vikundi. Vikundi hivi visiwe vya kina mama tu, lazima tupate forum za wakina baba ili nao waweze kusema, ili wababa wengine waanze kujiona sio wababa wa zama hizi, wajue kwamba sio sifa kufanya ukatili, sio sifa kumbania mama. Yaani wewe ni mtu wa ajabu. Tutengeneze psychological movement itakayomfanya baba yule ambaye ni mkatili ajione kwamba yeye sio mwanajamii ya wanaume wa kisasa. Sasa wanaume mpo, naulizaga mpo, mnaniambia tupo, lakini nasemaga sasa mbona siwaoni kwenye movement hizi? Wanaume oye! Lazima mtusaidie. Nyinyi wote hapa mlioko ni wanaume wema, ndio maana mko hapa, wala muoni shida kuja kwenye semina ya wanawake na uongozi. Sasa tunafanyaje? Mkianza hata timu ya watu wachache. Juzi tumetangaza kampeni ya SMAUJATA ya kupingana na ukatili, wamejiunga mpaka sasa hivi watu 2500. Sasa tukitangaza kampeni ya wanaume kunyanyua sauti ya kuonyesha kwamba mwanamume wa karne hii hapa tunaoishi sasa na teknolojia ni mwanamume ambaye anakataa hili, anakataa lile, yuko hivi. Tuanzishe usiku wa mwanamume shujaa. Ni nyinyi wa kuanzisha, sio kila kitu waziri waanzishe. Ndio matokeo ya semina hii. Wangapi wakitoka hapa wamenielewa wanakwenda kufanya hivi? Nyanyuka bwana, mimi nachukua jina lako na simu, tunaenda kuanza kampeni. Unaitwa nani? Njoo useme hapa kwamba mimi ndio mwanamume shujaa wa mabadiliko. Tukaanze kampeni ya grupu moja na wewe. Sogea, njoo, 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 njoo. Baba huyu oye, mke wake oye. Haya, simama hapa tueleze. Ukitoka hapa simu yako na yangu tunaanzisha jambo letu. Haya, simama utuambie.
Ndio Mheshimiwa Waziri. Ya, mimi ni Peter Masika, ni mkurugenzi wa asasi ya TAYOA na kwa bahati vile vile ni panelist. Ya, mimi hapa kwa kweli nimekuwa ni mwanaharakati na huwa natetea sana haki za akina mama, wanawake na wasichana pamoja na wavulana. Napenda, naamini sana katika usawa.
Good. Masika oye. Masika eh?
Ndio.
Sasa Masika huyu ndio seed, tunasemaga nini seed? Sio seed maana nini? Mbegu. Yaani sasa mbegu ya mabadiliko. Si ndio eh? Tunamchukua Masika wetu huyu hapa, tunaanzisha grupu, tunasema sisi sasa na Masika pamoja na mwanamume mmoja amesema yeye ni rais wa wanaume wanaonyanyaswa nyanyaswa sana. Si ndio eh? Wanakuwa wawili, unakuja watatu. Ili lengo nini? Wewe unayebaki hujajiunga, kumbe wewe ndio tatizo. Yaani hapa tutengeneze tatizo kwa waliotengeneza matatizo. Watajiunga, tutapaza sauti na wengine wataogopa, ili kuwafanya kina mama ambao wamefungwa na minyororo ya ukatili ifunguliwe. Masika watayoa oye. Tusipopeana moyo sisi kwa sisi, ile miaka 130 itafika ndugu zangu. Itafika mpaka 200. Lazima tuanze kuipunguza mwaka mmoja mmoja kwa kutumia mbinu shirikishi za kupeana moyo sisi kwa sisi, kumuunga mkono rais wetu Samia Suluhu Hassan anayefanya mambo mengi sana katika kuwanyanyua kina mama hawa, lakini pia kina baba hawa, kwa sababu wizara yangu pia ni ya jinsia na jinsia iko ke na me, wote tunawanyanyua. Ila wenzetu walitangulia mbele kidogo, wameanza kulalamika na wenyewe wanakiona cha moto. Hasa tunataka tukazime ule moto kwa kutumia mafuta yao wao wenyewe waliokuwa wameuwashia moto. Wanaume safi.